So according to how things have gone there, tumedecide kukuja hapa, at least I get more information about this, nikuwe ninajua hata tukitoka hapa kwenda kureport this case, tuko na enough evidence. Tumefukuzwa place tumetoka, but still we are going to go there back. We are still going to go back there kwa sababu bado kuna ile information hatujapata tunafaa kuwa nayo. Na najua this is a police case, but before we do that, we are going to gather some information and pia nataka ni ndio tujue sana how it happened. Sio kwa ubaya, sitaki kuuliza kwa ubaya cause she might be going through something. Yvonne, uko ready kuongea?
Eh.
So nataka at least atueleze ilianza lini na imekuwaje. That's what I want to hear from her. I know akona a lot of traumas, but at the same time, before sasa she has to vent ndo at least akue ako in peace. Na sisemi this is the right place ya yeye kukuja kuventia, but I hope pia atapata usaidizi yenye alikuwa amekuja kunini kutafuta. So na Yvonne, nataka uniambie, uliniambia, nimesikia ukisema pia there was a time you were pregnant, si ndio?
Yes.
Na you were pregnant for that your stepdad.
Yes.
How it happened? Ilianzaje?
Tuliendanga kwa hao, tukakaa, akakuja na kasoda. Sasa sijui ka hiyo soda alikuwa ameniekea mchele. Sasa mi kukunywa, nikaanza kusikia vitu zangu. Nikalala. Kulala, asubuhi mi nikaamka najipata sina nguo.
Na mama alikuwa wapi?
Alikuwa kazi. Mi kuamka najipata sina nguo hadi moja na mzae hayuko.
Na alikuwa ameenda, alitoka akaenda.
Eh, mi kashindwa kweli jana kulienda aje. Sasa mi nikakaa, nikavaa nguo, nikaenda shule juu ilikuwa siku ya shule. Nikaenda shule, nika muda wiki moja, mi naanza kusikia kizunguzungu, kutapika, nini. Mwalimu akaniambia, akanipea leave out, akaniambia niende hospitali. Kwa sababu siwezi kaa shule kaa niko mgonjwa. Nikaenda, nikapima, nikaambiwa niko na mimba. And I was too young, I was shocked of being pregnant.
Pole.
Nikaenda nikapima, nikaambiwa niko na mimba. Mi nikashindwa nitaanza wapi. Na niko saa hiyo nilikuwa form 2.
Kuna mtu uliambia?
Mi nilinyamaza tu. Kwanza juu nilikuwa nimeshtuka. Mi nikanyamaza. Nikatoka hosi nikakuja kwa auntie. Nikalala. Akaniuliza kwa nini huendi shule. Nikamwambia mi sijisikii vizuri. Niuliza kwani umefanya nini? Nikamwambia tu niko sawa. Nikakuja nikakaa. Huyo mzae akanipigia simu. Akaniambia kenye kilitendeka unyamaze. Kama hutaki niwafukuze mkiwa na mamako. Nikanyamaza. Juu niliona hadi nikiambia auntie hatanisaidia. Sasa kukaa ndio nikapata amenitumia pesa. Akaniambia juu najua uko na mimba, uende ukatoe hiyo mimba, mi sitaki kuwa baba. 'Cause nilikuwa tu nakutumia as my sugar cane.
Oh my goodness.
Sa nikakaa nikashindwa sasa hadi mimba inatoleangwa aje. Unajua tu shule huwezi kosa marafiki wenye wanakuanga na hizo vituko. Niambia venye mimba inaendanga kutolewa, unaenda hospitali. Nafanya abortion. But ilikuwanga ngumu sana, nikaenda hospitali. Nikafanyiwa abortion. That was my first time kutoa mimba. Mi sijaitoa mimba.
Pole, pole.
Kaniambia hivyo ndi kunaenda. Nikatoa mimba wiki moja, nilikuwa na nini, nauguza maumivu. So like I was confused with my life. Hadi kuna time nilikuwa na try ku commit suicide, lakini one of my friend, mtu Sara, akakuja akaniongelesha.
Pole.
Akaniambia there is always a second chance to live. So mi nikang'ang'ana, kang'ang'ana, nikatry come through, lakini imekuwa ngumu kusahau. 'Cause huyu baba ni mnyama.
Pole, pole.
Amenifanyia vitu mingi. Lakini mamangu hadi hatakangi kusikia kitu hadi moja.
Juu anapenda bwana yake. Juu bwana yake ametoka from rich family. Sisi tumetoka kwa maskini.
So alikuwa na kuthreaten na anakuambia ukisema ataacha mama yako mrudi kwa shida.
Yes.
Na anti yako hajui hii information?
Auntie hakuna kitu anajuanga. Watu anajua niko sawa.
Like yeye anajua tu uko sawa. Na so ilianzanga kitambo ama hii ni kitu ilianza juzi juzi?
Ilianzanga nikiwa primary school class 8.
Alianzanga kukufanyia hivyo ukiwa primary school?
Eh, nakuja nafunga nyumba, natoa nguo zake. Anaanza kunishikashika, nashika matiti, naniuma. Alafu anasema nisiseme kitu. Mara anakuja na chapo, chipo, vitu tamtamu. Nasema nimtoe stress. Mi ndo nini painkiller yake kumtoa stress. Kuja ikakuwa tu mazoea kila siku. Mi nikazoea life ikakuwa tu life hivo. Juu hadi sasa sina msaada. Hadi nikienda kuambia mamangu, mamangu ni ule wa mouth temper. Hatakangi kusikia kitu.
Yeah.
Hadi nikimwambia aje, yeye tu anajua niko comfortable juu napewa kila kitu yenye nataka. Lakini emotionally, I'm not stable.
You're not okay.
Yeah.
Wa? Okay. So, anti yako ulisema anti yako ako from huku kwenye tuko kwa anti yako tunapanda gari ama nini mbali?
Si mbali sana.
But tutapanda gari.
Yeah.
Kwa sababu pia there is a, kuna si ulisema you have those papers zenye ulifanya ulienda nazo hosi.
Yes.
Na you have those text message. Simu uliacha ama iko wapi?
Simu niliacha kwa auntie.
So what we are going to do right now, tutaenda hiyo simu nimesikia iko na some messages zenye amekuwa akimtumia za kumthreaten, na pia hiyo message ya kumuonesha ati those messages, I know they are there, we're going to find them there. Even za hospital, the papers kwenye alienda maybe akabuy hizo dawa, we still have them. At least tujue yes ni ukweli, because right now I personally I don't know what the truth is, but we're going to find out. So we are planning right now, tutafanya hivi, tutatoka hapa tuende kwa anti yake, because actually we want to go back to Mama Yvonne's place. At least tuone kama tutakuwa tumepata huyo mwanaume kama atakuwa amerudi, so that hata tukienda kureport tukuwe tuna report tukiwa na enough evidence, because tunaweza enda kule ikuwe tu ni our words against him, unaona. At the same time tunaweza kuwa tuna enough evidence. This is something that happened and it's still happening, but we need to have more information about what is happening. So we are going there tupate, tuchukue simu na hizo hospital nini, hizo papers. At least hata Yvonne, si in relationship yako na anti yako iko aje? Unaweza kaa kwa anti yako?
Yeah, auntie anatakanga tu nikae huko.
Anataka ukae na yeye?
Lakini hawaongeangi sana na mama na sister yake.
Oh, mama yako sasa hawana good relationship
Yeah. Yeah, juu mama anakuanga tu rude every time.
kwa kila mtu.
Yeah, anakuanga tu hivyo lakini ikifika ni time ya bwanake, she's too happy with him.
Yeye ako tu sawa.
Eh,
Okay, so if right now tutaenda, tutatoka hapa tuende kwa anti yake, we get those things that we need from there. If tutakuwa na enough evidence, then we go and report, kwa sababu hii ni police case again. Alifanya hivyo hata akiwa alikuwa underage. Ulifikisha hii mwaka ama ni ulifikisha lini 18?
hii mwaka.
So hii kesi, hii kitu imekuwa ikihappen. Una drag mtoto, she was a school kid, amedragiwa, amelalwa na yeye bila yeye kujua, amekuwa sexually assaulted so many times, na it seems like ako in a toxic family yake ni toxic. Hiyo si environment yenye iko conducive na yeye. So we are going to look for ways venye yeye atakuwa in a good position, ya, as in atakuwa in a good place. Uko shule sahi ama uendagi shule?
Siendangi shule.
Ulimaliza?
Nilimaliza.
Alafu form 4 ama ulimaliza form 4?
Yeah. Yes.
I think kila kitu itakuwa okay by God's grace, kila kitu itaenda the way we are planning. Yeah. So do you have anything else to add ama tunaweza enda?
Ambao mi ningependa kuuliza, If kama ni ungekuwa unaenda hizo challenges zote, ungekuwa unafanya nini? Hebu jiweke to my shoes.
Najua it's ni position ingine ngumu mtu akiweza kuwa in. I don't know how I can react myself, but you mean naona imetake a lot of courage kwa sababu si rahisi. This thing coming out kusema what is happening, it takes a lot of courage.
Yeah, lakini sasa juu mi hiyo kitu ya kutoa mimba hii inaniuma. Ingekuwa ni wewe ulitoa mtoto wako kwa tumbo, ungefeel aje?
Vibaya.
Like pia kunini kwa venye mzae anakutreat, like yes, anakupamper vizuri, anakupea kila kitu yenye unataka, lakini anakuharass sana. Chakula, mkoro ndio huyo, hataki kukusikiza. Hadi ukienda kuambia maarif, marafiki wako kwenye mnaishi, wao hakuna nini, hakunanga siri ya watu wawili.
Wanaenda kupeana huko nje.
Lazima waende waseme, like hadi ukisikia ukiongelewa una lose hope na kuishi. Najiuliza why always me? Kila kitu kwa nini tu mimi inanifanyikia? Mbona hadi mimi nisifurahie kaa hao watoto wengine, kaa hao wasichana wengine wenye wako na familia zao? Kwetu inakuanga kama tu nightmare. Ukilala unaweza lala ujikose, mara mkoro amekufukuza kwa keja, ujipate uko nje. Mamako hataki kujua.
Hata ukimwambia what is happening hataki kuelewa.
Yeye hataki kujua, bora bwanake anampea kenye anataka.
Yeye ako tu okay.
Yeah, nikitry kumwambia, nikitry hadi kumwelezea, yeye anasemanga bwanake ni mtu mzuri sana. Like hadi anaweza fanya kitu akiwa hapo lakini asione kaa ni big deal. Au kuna siku ingine ananipiga matako.
Na ni huyo mzee anakuspank.
Eh, yeah. Mama akaona lakini akajifanya hajaona. Muuliza mama, mbona venye mzee wako ananifanyia? Akasema, ah, wewe ishia na huko. Kajaribu kumwambia, mi kaboeka, nikaenda kwa auntie, nikakaa like one month. Kaa huko na auntie. Mzae akanipigia simu tena. Niambia nataka twende out. Tukaenda Tukaenda.
Na ukaenda?
Alisema anataka kwenda kunibuyia nguo.
Kwa nini ulienda?
Tukaenda na yeye.
Na mama alikuwa anajua?
Mi sijui kama alikuwa anajua. Tukaenda akanibuyia nguo. Sasa ikifika jioni, akaniambia mamako alisema turudi home, urudi home kwenyu. Karudi, kurudi kumbe mama hakuanga home, alikuanga ameenda kazi. Ndio tena akarudi akaanza kufanya vitu zenye amezoea kunifanyia. Nikapiga nduru hiyo siku, nikapiga nduru ndio akanitandikanga.
Alikupiga huyo mbaba?
E, akanipiga, kunipiga ndio nikanyamaza.
Na mbona hujaifikiria kwenda police station kuripoti?
Hadi nikienda evidence itatoka hapo. Huyo mzae kwao ako na pesa. Na unajua tu siku hizi nini Kenya imekuwa like corruption, pesa ndio kila kitu. Kwetu hakuna pesa.
Pesa yeah.
Saa like inabidi ninyamaze.
Anyway, I think tutatoka hapa tu sahi. There's no need of wasting time here. Itabidi tumetoka tuende kwa anti yako. Si anti yako umesema relationship yako na anti yako iko sawa?
Yes.
So what we are going to do, tutamconvince venye at least waende waongee na mama ya Yvonne kama atakubali kuketishwa chini aongee. At least hata unajua sahii tumeenda na yeye amekuwa ako in different moods na attitude and all that. Mumeona venye tumepigwa, tumefukuzwa huko vibaya sana, amerushiwa nguo nje, kumaanisha she wants nothing to do with her. So we are going to tutaenda kwa anti yako tuone kama atakuja kumwongelesha. If not, from there at least kama tutapata pia nani, tunangoja tuone kama tutapata anaitwa Bena, kama atakuwa amerudi, si ndio? So we're going to head there right now. Utaacha tu hiyo bag yako huko, sawa? Alright.